Zote. Lakini ukiamua kusali, jiweke sehemu ambayo utakemewa, utaambiwa karibu kila kitu. Usitoke kanisani kuna kosa unalifanya mpaka wakakwambie wapagani au ndugu zako kule nje kwamba hili sio sawa. Hapana, kanisani ndio kuwe namba moja kwa kukwambia jambo moja, mbili, tatu sio sawa, kwa kukutaja jina lako, kwa kutaja kitendo chako, kwa kutaja kosa lako. Kanisani kuwe namba moja, ndiko kutakuwa kukiongea makosa yako. Hilo kanisa litakusaidia, huyo mtu atakusaidia. Kama mtu pengine akiongea kosa lako utaita amekudhalilisha. Asipokudhalilisha kwa kusema hilo kosa lako, utadhalilishwa na kosa lenyewe. Narudia tena, mtu asipokuzali, yani hata kama akiongea kosa lako utadhalilika kwa sababu watu wamefahamu kosa lako. Asipokudhalilisha kwa kusema hilo kosa, litakudhalilisha kosa lenyewe. Ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema.